Now, more than 1,000 women who hail from Nyanza region under the Nyinam umbrella have today held a peace walk in Nairobi with visits to Parliament buildings, Nairobi County offices, as well as Uhuru Park, asking youth to hold peaceful protests tomorrow during the SabaSaba commemoration. The group expressed concern over looting and destruction of property witnessed in the recent demos, saying they lost property and businesses and are now appealing to the Generation Youth or Gen Z youth to demonstrate responsibly.
Hii wamama leo tuliona tujitokelezee tukashifu mambo ya demonstrations ambao zinaendelea na bado kesho zingine zimepangwa kuendelea, na hiyo mambo ya demonstration ni right ya wananchi, lakini kesho kama wanakuja kudemonstrate wasiharibu biashara zetu za wamama. Tunasema aje? Wasiharibu biashara za wamama kwa sababu tuko na mabiashara hapa town. Walivunja vunja vitu zetu za biashara, wakachukua kila kitu, tulibaki bila biashara. Si ni kweli? Sasa tunaomba vijana, venye tulisema juzi, mtokeleze, mukae na dialogue na government, museme zile shida zote mko nazo, musaidiwe. Hii government yetu ya William Samoei Ruto ana recognize leadership ya vijana.
Advocate to our boys that tomorrow we appeal for peace. Let us have peaceful demonstration. Demonstration without destruction. Demonstration without